PUMZISHO TV. Whoa, whoa.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Pumzisho TV? Kama kawaida muda na wakati kama huu hapa tunakupa katika lile lile pindi letu la kijanja la Uwenga. Ni mimi Faridi, niko na mzee Mohamed Majengo au Majengo Mohamedi, mzee mwenyewe wa Uwenga. Na leo bado hatuna geni, naweza kusema hatuna geni kwa sababu tuna mada yetu ambayo tulikuwa tunaizungumzia jana tukaiachia njiani. Kwa hiyo leo tunaendelea na ule mwendelezo wetu wa mada ya majina tofauti tofauti kwamba mpogolo ni ugonjwa. Umeona eda. Kwa hiyo nadhani Mwenga atakuwa anakumbuka wapi tulikuwa tumeishia jana. Maana mimi nilizingatia kwamba mpogolo ni ugonjwa na yule bwana aliondoka kwenda kuchukua chumvi akarudi huko akakuta tayari taflan nafsi pale nyumbani, mimba zimeenea, vita vikaanza baina ya ukoo na ukoo na kusababisha watu kuhama kutoka mji huu kwenda mji huu. Kwa hiyo
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametuamsha salama, pumzi bado ziko sawa, afya ziko vizuri, na leo tumeonana tena kwa mara nyingine. Jana tuliishia katika masuala mazima ya taratibu za kimila katika msiba. Msiba dhama, mtu anapokufa kulikuwa na desturi, huchana vipande vya sanda, watu wakafungua, watoto wakafungwa mikononi. Lakini sasa kwa wakati ule sanda zilikuwa hakuna, na kama zilikuwa basi ni chache mno, basi kulikuwa na aina fulani ya kamba kupakwa majivu, ili mradi kukataa zile roho za yule marehemu si zikawatesa hawa watoto wakaanza kuweweseka, kwa sababu mtu anapokufa kipindi kile ilikuwepo kwanza ukimya unatawala, mpaka kuku yani kuwaona hivi mtani inakuwa ni shida. Unajua kabisa bwana yule madamu kafa yule, sisi ndio kitoweo. Kuku pale humuoni, anaingia kwenye huzuni naye kwa siku ile, anajua kabisa hapa leo sijui katavuka salama. Hiyo hali ilikuwako hivyo. Sasa kwa bahati mbaya au mzuri, ule ugonjwa ulipokuja kujitokeza, dawa aliyoelekezwa ni matimbwa.
Matimbwa. Matimbwa mimi nafahamu Bagamoyo kuna mji, kuna shule na kuna mji unatoa Matimbwa eneo la Bagamoyo.
Ni kweli maeneo ya Sanzale, Matimbwa, Yombo, Miswe, una kutoka Mlandizi huko hapo kati kuna vijiji vya Mbwewe, Mbwawa, sijui nini hivyo.
Sasa
Sasa lakini hii Matimbwa asili kabisa imetoka kwenye dawa. Sasa ule utabibu, yule mtabibu aliyekabidhiwa ile dhamana ya kuweza kuwatibu wale watu wenye ugonjwa ule, maanake palikuwa na daktari maalum, sio ili mradi tu madamu mimi ninajua dawa ngili basi nakwenda kumtibu yoyote. Ndio maana kulikuwa na wale maimamu wa mizimu. Kama huku akuta hao siku ya mzimu ninyi hamwendi. Na wale ndio wanatoa zile taratibu zao. Usifanye uzinaa, wakati unataka kwenda kule, usivae viatu, wakati kwenda kule, usiwe mchawi, au usiwe pengine umeshaua ukataka kwenda mzimuni. Kweli kwa hakika kwa kipindi hicho ya madhila yatakukuta.
kuna
Ili kuepukana na hilo, hivi vitu kwanza uwe mtakatifu hapa hapa. Na ndio maana likopo watu hawajui ile kusema sijui kama hizi dua za sasa za Qur'ani au pengine za Biblia. Watu wakisema tu Mungu tunakuomba mvua zimekuwa hafifu, zinanyesha.
alafu kuna huyu bwana mmoja ambayo tulishamzungumzia hapa kwamba ndo alikufa, alikuwa amefariki, alafu nini tunasema mahoka yakaja akamvaga mtu akaromokwa, wakaenda mpaka kule sema kuna kuchukua dawa ile pale ndani.
Mahoka.
Huyu bwana Ilonga, ni Ilonga.
Yule anaitwa Mzee Ilonga.
Ilonga.
Huyu tulishamzungumzia.
Ndo nasema kwamba yeye Ilonga kama Ilonga yeye kwanza alikuwa ni nani sasa mpaka akawa na uwezo huo mpaka amefariki na baadaye akaja kuwa, umeona, akaja kuwa nini ndio hilo mahoka, si maita mahoka, lugha ngumu sana za vitu za kale hizi. Mahoka akamvaga mtu mpaka na yeye akaenda kusema mimi ndio Ilonga mwenyewe pale sehemu ile. Kwa sasa Ilonga sasa ibaki kwa mzimu, sababu kunajua kuna kolero, kuna nini na nini na nini. Ilonga maana ni mzimu, Ilonga sehemu, Ilonga ndio libakia kwa jina la mtu, au Ilonga ni nini sasa ndio tufahamu.
Ilonga ni jina la mtu. Na yule mtu alikuwa ni tunasema kwamba ni tabibu, lakini hakuwa na ule utabibu wa kila mtu. Yeye alikuwa kama vile na ule utabibu wa ukoo wake tu au jamii yake, kwa sababu alikuwa ni mtu tunasema kwamba chifu, labda tuseme hivyo.
Unafahamu eh? Sasa imepelekea jina mpaka leo kuwa mji au kuwa sehemu inayoitwa Ilonga. Lakini Ilonga mwenyewe alikuwa ni mtu. Dawa mbili tatu za hapa na pale alikuwa anazijua vizuri. Mila ndiyo yule alikuwa kiongozi wa mila. Tunasema kama naye alikuwa ni imamu wa mizimu. Lakini ilikuwa ni kwa ajili ya jamii yao tu, sio kwa kila mtu. Hicho kitu haki kwako hivyo. Sasa baada ya ile maradhi kutokea, yule mzee alivyokufa na ile maradhi kutokea kwa sababu wameasi kwa wale ambao wasihame, lakini wao wakahama. Unafahamu eh? Sasa ndio mmoja wao akaja akapandisha yale mahoka. Ile mizuka ikamjia, wakaenda kule wakapata zile dawa ili kuja kutibu yale maradhi pale yaondoke katika ule mji, na masharti mila zikarudishwa tena upya. Ungo mwisho saa 12 kwenda nao sehemu, kutoka nao sehemu kwenda nao sehemu, moto usizimwe, unafahamu? Kutwanga mwisho saa 11:30, ikiingia saa 12 hamna kutwanga. Kukaa njia panda saa 12 marufuku. Kuongea kwa sauti kubwa kabisa, hea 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 saa 12 marufuku. Yani pale taka watu wote wawe majumbani mwao wametulizana, mtu akitoka iwe dharura. Kinyume cha hapo unaweza kukutana na simba njiani, unaweza kukutana na nyoka, unaweza kukuta kitu cha kutisha, ili mradi tu kukusukuma wewe uweze kurudi kwenu haraka sana. Kwa sababu zile taratibu na tabia zilikuwako ziko vizuri, zilikuwa zinachunga mpaka zile roho zilizopita.
Kuanzia saa 12 jioni sasa ndio kuna mji unabidi uwe na nidhamu kabisa ambayo imepangwa.
Saa 12 jioni, lakini kishavuka pale kwenye saa 1 1, saa 2, saa 3, basi huko tena mtajua na wenyewe, kwa sababu kuna dharura nyingi na mbalimbali. Lakini saa 12 ilikuwa kweli ina mazingatio, na hii kweli ilipelekea hata kuna baadhi ya mji ambao unaitwa kwa sasa unaitwa Toa Ngoma.
Au Kingoloila. Hivi inaitwaje hii sehemu hii?
Toa Ngoma.
Sawa, tuache inaitwa Goma sawa. Kuna sehemu nyingine huko kwa tunakuja twende na tuambaye na huu ukanda wa Morogoro kwa sababu tumetoka Ilonga na zaidi huko huko. Kuna sehemu na nyingine inaitwa Kingoluila, si Kingoluila.
Kinguluila huyo alikuwa ni mtu, unafahamu? Kwanza alikuwa na sura mbaya, sifa yake. Pili alikuwa mbabe. Lakini juu ya ule babu wake alikuwa ni mtu mpole, mkarimu, mcheshi, ila yale mazingira yake ukimuona unaweza ukatoa maelezo kabla hajakuza swali. Alikuwa anavaa njuga katika miguu yake. Sasa hata mtoto akiwa analia wewe kwamba wewe nitamuita Kingoluila mimi. Haliwe ujue. Ananyamaza kimya, anajua kabisa Kingoluila akija kanibeba atanitia kwenye mkoba wake, biashara ndio imeishia hapo. Sitomwona baba, sitomwona mama, sitokula ugali. Unafahamu eh? Kwa hiyo yule alikuwa kama vile Mwenyezi Mungu tu mwenyewe kamuumba katika hali ile na kampa nafasi ile pale kutisha watoto. Huu ndio uhenga.
Kwa hiyo na Kingoloila hii alipata kasababisha jina au alipata jina kwa sababu ya kutisha watoto na njuga zake na nini, ndo jina la Kingoloila lilipozaliwa hapo tuseme.
Jina la Kingoluila hapo ndio lilipozaliwa, kwa sababu unajua wakati ule kulikuwa na yani majina ya asili yake kabisa, hata hizi koo hizi asili yake, asili nyingine za hizi koo hizi zinatokana na visemo, vitendo. Kama hapa Kisiju hapa kuna mzee mmoja pale, mimi mwenyewe binafsi kwa macho nimemuona, nilikuwa sijui jina lake halisi anaitwa nani mpaka siku aliyokufa ndio naambiwa huyu bwana anaitwa Mzee Nasolo. Lakini maarufu tulikuwa tunajua Mtafaruku.
Mtafaruku.
Yani mtafaruku maana yake ile kutokuelewana. Yaza kaenda dukani, bwana hebu nipime mtafaruku kilo 1.5, anataka unga.
Okay, sawa. Sasa nilikutoka katika point yako ya kusema ya toa ngoma nikakurudisha Kingoloila Morogoro. Sasa turudi sasa kwenye toa ngoma kulisema hata toa ngoma. Sasa sijajua ulikusudia nini kusema hata toa ngoma. Tuko katika masuala ya majina, najua kutokana na mtu na kuzuka kwa miji.
Toa ngoma vile vile kadhalika. Wamevunja masharti. Pasi twangwe saa 12, lakini paliingia wageni. Wazazi wako shamba, pale nyumbani kuna wali. Sasa ili tuende sawa, vema huko wazazi wapate, wamekosa na hapa ndani kuna ndundulu za muhogo, kuna mpunga uko hapa na nini na nini, basi tuongeze hivi vitu. Kwa hiyo wakachukua kinu na mchi wakaanza kutwanga. Walipotwanga lile eneo likaanza kutitia na kutumbuka maji, hilo bwawa lipo mpaka leo hii. Watu wanalima mchicha kama kawaida, mafashi kama kawaida. Hiyo sehemu mpaka leo ipo, mji umezama mpaka leo inavyozungumza hapa.
Toa ngoma.
Hii toa ngoma. Sio vizuri hapo eh? Sasa ile mila pale ndio zikawekwa rasmi kurudishwa tena, msitumie vitu hivi, vitaleta mabalaa katika miji. Kweli ukiangalia kiundani vilikuwa vinaepusha vitu vingi sana. Adabu zilikuwepo, heshima zilikuwepo, nidhamu zilikuwepo. Yaani kasoro Mungu tu hakujulikana kwa sababu hapakuwa na yule mjumbe ambaye kuwafikisha zile kauli taarifa, iwe kwa Uislamu iwe kwa Ukristo. Unafahamu eh? Lakini sasa bado ile nidhamu ilikuwepo na neema zilikuwepo, baraka zilikuwepo kwa sababu ya mazingatio.
Lakini matokeo yake hii dawa ya Matimbwa, yule tabibu wa Matimbwa yeye ndo akaja kupata jina moja kwa moja, nendeni kwa Matimbwa.
Sawa. Sasa tumempata bwana Ilonga, alikuwa ni mtu. Haya, katika zunguka zunguka tukaja tukampata tena Matimbwa. Nadhani basi kuna ukoo kina Matimbwa.
Ukoo kile Matimbwa upo.
Unaona eh? Haya, tukaja tume Kingolowila.
Kingolowela alikuwepo mtu.
Alikuwa mtu vile vile. Hiyo yote ni miji, tumepata miji na watu.
Na watu, yani tumepata watu na miji.
Ehe. Okay, sasa baada kutoka wa mwisho tunazungumzia nini? Tulikuwa tunazungumzia Toa Ngoma. Toa Ngoma ni hiyo ni sehemu tu au kuna mtu naye ndo alitokea kwenye chimbuko hilo hilo?
Hiyo ni sehemu ambayo imekuja kupata jina kwa hilo toa ngoma, kwa sababu kwa kweli ilikuwa kila siku saa 12 jioni hapo utazisikia ngoma zinapigwa, lakini anapiga ngoma humuoni wala humjui yuko wapi, lakini ngoma zilikuwa zinapigwa. Hata mimi mwenyewe binafsi niliyekufika hilo eneo na nilisikia hivyo vishindo.
Okay, sawa. Sasa tumempata Ilonga, tumempata Kingolowila na Matimbwa.
Matimbwa.
Nani mwingine? Baki koo nazo ziko nyingi tu, kuna koo nyingi, akina Msumi, sio akina Kingalu, akina Kindande, sio akina Kambangwa. Nani mwingine ambaye una historia naye hapo kutokana na mlolongo wako wa historia za majina ya miji na watu?
Aha. Huyu mtabibu wa ugonjwa wa mpogoro ndio matokeo akaja kupata jina la Matimbwa. Matokeo yake kilichokuja kujitokeza machafuko, utafutaji, lakini hasa machafuko ya vita vya koo kwa koo, wenyewe kwa wenyewe, ikapelekea huyu Matimbwa akaondoka katika ule mji aliyokuwa akiishi. Eneo alilokwenda kenda kumkuta bwana mmoja Kambangwa. Huyu Kambangwa alikuwa na dada yake wawili tu, wamejenga nyumba, chumba dada, wakaweka ukumbi, chumba kaka. Unafahamu? Hawa walikuwa baba mmoja mama mmoja, huyu Kambangwa, huyu Nyakambangwa. Lakini kwa bahati njema Matimbwa yule kafika pale. Alipofika pale akataka afanye makazi pale. Kambangwa akamwambia, mimi sitokuruhusu wewe kukaa hapa kwa sababu mimi niko na dada yangu. Afadhali na ungalikuja na dada yako, unaharibu dada yangu, unaharibu dada yako, kesi inakuwa imeisha.
Kama draw, kama tukashada damu.
Ehe, lakini hapa wewe utakuwa mimi unanizidi pointi 3, hili litakuwa tatizo, na huyu bado ananukia. Sasa kwa bahati mbaya mzuri yule bwana akasema, mimi sitakudhuru wewe wala sitomdhuru dada yako, lakini naomba makazi nikae hapa. Pale ubishani kidogo katokea wa kufukuzana, mpaka huyu Nyakambangwa akasema, kaka, anamwambia kaka yake Kambangwa, kaka, hebu mkubalie lile litakalo, mimi ni mtu mzima.